Ngenje, tukilipa kisogo hizo issue za mashabiki. Mashabiki wa Simba wana shangwe na tambo Benchika kutajwa kuwa miongoni mwa makocha bora top 3 barani Afrika. Wanatamba, wanasema wana kocha bora. Nini ambacho tunaweza tukazungumzia hapo?
Ukocha bora ni kweli, kocha bora huwezi kudauti hapo.
Na amekuwa nominee.
Neno kocha bora huwezi kudauti kwa mtu mwenye mpira, lakini anajivunia kocha bora akiwa wapi? Leo tumemchukua kocha bora, tumemleta wapi? Aje kwa kina nani? Sijui umenielewa eh? Kocha bora Benchika kutoka US Niger. Angalia kizazi cha US Niger,
Yes, nani?
Punch ya US Niger, yani ile timu uquality wake. Je, ndo akina Boko? Ni vitu vili tofauti hicho. Sasa unaweza ukasema nimepata mimi gari mzuri, lakini gari hiyo ukashindwa kuitumia. Unaweza ukaleta gari mzuri, lakini ukafunga tairi kipara, ikashindwa kutembea kilomita 12 au kilomita 80. Bi maana utakuwa unaogopa kitawaka moto na rami, utabasti mpira. Kwamba Benchika ni kocha, lakini tumemleta. Je, hawa wanaokuja kwa coaching kuwapa mbinu ya mipira, fallback zao zinawiana na ule kule alipotokea na kupewa ukocha bora? Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Mbingu na
Bado mimi nasema kila leo na nasema kila siku, utawala wa Simba una kazi kubwa sana. Ifikie wakati wawe na maamuzi magumu. Tunakwenda kwenye usajili, utawala wa Simba wawe na maamuzi magumu pale. Kwa haraka haraka, mimi kwangu wachezaji zaidi ya 8 hawapaswi kabisa kuchezea Simba, na sio wachezaji hakuna Simba Sports.
Wapi? Wakina nani hao mzee?
Moja Saido
Saido Ntibazonkiza.
Chama, japokuwa huyu Benchika amemwambia kampa ndio namba moja, yani kampa namba moja kwa aina ya mchezo aliyouona wapi? Aliouona hapa alipokwenda kumfuata huyu.
Hapo nani?
Kuna tukio alichokifanya Chama kutoka submission juu, lakini ameenda akapiga besela kutoka Botswana, sijui umeelewa.
Okay. Kutoka Botswana.
Akamwamini huu mpira huu kumpa yeye credit kwamba kama ni sehemu ya Ozling namba moja na kutegemea na anakwenda kukuanzisha kwa sababu kule ametokea submission. Lakini Chama kimpira wa Kiafrika, Chama kisha katika tayari.
Locomotive anaitwa.
Lakini kuna Fabe Kingoma
Fabric Ngoma.
naye vile vile kwangu ni nomo, sijui umeelewa. Nikimchukulia Kanuti ambaye siwezi kwenda na mchezaji mwenye mechi mbili au tatu akapata, yani wakati wote ni mtu wa kadi kadi, never one nil. Lakini nikija tena nikimwangalia Nonga juu ya ubeki wake, lakini ubeki wake anacheza na mashabiki, sijui umeelewa vizuri hiyo tano hiyo.
Hiyo tano hiyo.
Nikimchukulia huyu Ayubu ni goalkeeper, lakini ana uzito wa klabu bingwa. Fallback inayokupa kwa mashindano ya klabu bingwa, sikupi mashindano ya NBC, sijui umeelewa.
Tunazungumzia, okay, tunazungumzia klabu bingwa, okay.
Lakini nikirudi kwa wazao wa ndani, wapo Shomari Kapombe kakatika, Shabalala kisha katika, bimaana energy zake zimetumika mno, yani zimepitiliza.
Onana anatajwa sana, naona hujamtaja kwenye list.
Onana huyo ndo kabisa, kwa sababu hata alipotokea na panchi yake tofauti na Simba, sijui umeelewa. Yani Simba wana kazi kubwa sana ya kutoa maamuzi magumu kwenye tunakwenda kwenye mlango wa usajili. Kwa hiyo maeneo haya, kwa sababu tupo tunakwenda kwenye fallback za klabu bingwa, tupo na Morocco, tutarudi naye, tuombe Mungu tutakapokwenda, nadhani dirisha linafungua tarehe 15.
Mwezi wa kwanza.
Bado kama matokeo yoyote kule Simba ashinde, asuluhu au afungwe, lakini ombi langu Simba ashinde, aidha aweze kumbana kule atoe suluhu ili aje tumkatikie huko nyumbani, tuje tumbane huko nyumbani. Lakini tunapokwenda kwenye dirisha dogo, viongozi wawe wa kweli, wavunje ukimya, wawe na maamuzi magumu. Kuna baadhi ya wachezaji lazima pale angalau wasiwe ile fallback yote, lakini angalau kata watatu lete watatu, sijui umeelewa. Lakini na maeneo magumu ambayo mimi kwangu nayoona ya haraka haraka katika defender 2 na 3, kwanza walete wa kigeni ambaye wenye kutuliza timu, sio timu inafunga nyuma na ruhusu, mbele inafunga nyuma na ruhusu, haiwezekani.
Sasa tukiuzungumzia mpira na uhalisia wake, klabu ya Simba ina kazi ngumu.
Benchika na kazi ngumu.
Ana kazi ngumu na mashabiki, viongozi, wapenzi, wanachama, lazima tuwe wavumilivu wa kumvumilia Benchika. Na kama kweli tunahitaji timu, tuangalie Yanga na Nabi, tuangalie Yanga na Profesa Nabi. Manake kaja kuikuta Yanga sio yake, lakini akaitengeneza Yanga ya kwake, wameenda fainali shirikisho Afrika. Benchika huyu avumiliwe, aende kaja kuikuta Simba sio ya kwake, lakini tunakwenda kwenye usajili baadaye wampe Simba ya kwake anayoitaka.
Fununu zinazungumzwa kwenye mitandao na baadhi ya wadau wanasema Bocco, John Bocco, thank you ishaandikwa bado kupewa, na wengi wanazungumza kwamba bora aondoke, na wengine wakiwa wanamtetea kwamba John Bocco ni mchezaji bora. Tunaliwekaje hiyo?
John Bocco ni mchezaji bora katika utawala wake, na John Bocco ni striker Tanzania, hakuna tena aliyomfuata katika Tanzania hii. Ustriker John Bocco na mafanikio yake, jinsi ya magoli anayofunga, hakuna alioshika namba yake mpaka sasa. Lakini ni sawa wanaozungumzia John Bocco abaki kufanyaje? Kucheza mpira au abaki kwenye utawala? Kwangu mimi John Bocco anapaswa ile astaafu mpira, lakini pia wampe awalant, wampeleke masomo, awe coaching, arudi Simba Sports, aweze kukaa kwenye ozi ya benchi la ufundi, kwa sababu ukishatumikia Azam, Simba, kabla ya Azam kwanza alianzia, maana umepita mbali wale mpaka leo mpira aje kustafia pale, na kisha kuja akishastaafu astaafu kiheshima, aende kwenye masomo, asomee coaching kama miezi 3 au miezi 6, arudi akae kwenye punch, aende hata kwenye Simba B, confirm, arudi huku. Ndio kimfano kama unavyomwona huyu Juma nani huyu akina Matola, akina Sema Matola wamestaafu mpira, leo bado yupo pale anakuwa matunda. Ndio na huyu John Bocco anatakiwa awe vile, kwa sababu leakage yake, energy zake zimemwacha kimpira. Tusiende na majina ya watu, twende na fallback ya kimpira Afrika, tutawini Tanzania.
Oya, kimazingira ni hapa nyendo sheja, si unajua bwana.
Kila alama ya mjengo ndo hii.
Ya hapa nyeti keli mwanangu.
Oh, mimi naingia ndani. Mimi nachukua kideo, mimi nachota na maisha unajua.
Unaongea sana mwanangu, zama ndani yani. Iweke hapa chini baba.
Ndugu zangu, kulikoni? Tutakuja kufa bure. Kwa sasa usalama wa nyumba zetu, ofisi zetu pamoja na sehemu zetu za biashara upo mikononi mwa simu za kiganjani kwetu. Kwa huduma tulioletewa na Mashwishi ndo suluhisho, hakuna tena kupata tabu. Mashwishi wanakupa 100% ya usalama wa kukufungia CCTV kamera ambayo unaweza kuunganisha na simu yako ya mkononi. Hapo sasa utajionea kila kitu, na cha ajabu sasa wapo nchi nzima. Huduma zao sawasawa na bure na wanakufikia popote ulipo. E bwana, rudisha ndani laptop yangu. Rudisha.
Ndiyo, Mashwishi ndiyo sehemu salama kwa huduma yako. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 06 84 18 15 77 au 06 59 13 48 03. Mashwishi ndiyo sehemu salama, usalama wako upo kiganjani mwetu.